Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Leo tujifunze jambo moja ambalo ni muhimu sana katika saum. Jambo lenyewe ni ania, kuweka nia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea hadithi maarufu sana inayosema innamal a'malu binniyati, hakika ya amali zote malipo yake yatakwenda kwa mnasaba wa nia ya mja. Hadithi hiyo ilikuwa ndefu mpaka akasema faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yoyote atakayekuwa amehama kutokea Maka kwenda Madina kwa sababu ya kumfata Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi fahijratuhu ila mahajara ilaihi, basi hijra yake uko kuhama kwake itakuwa ni kwa ile nia aliyohamia. Kama atakuwa mtu amemfata malengo ya biashara, basi hijra yake itakuwa ni kwa malengo hayo aliyoyaweka. Kwa hiyo nia, wanazuoni wanatuambia kullu ibadatin muabba au kullu ibadatin tuhasabu bihasbi niyati almu'mini, kwamba kila ibada itahesabiwa au itachukuliwa kwa kiasi cha nia ya muumini, alikusudia kufanya nini. Ania, nia ni kitu ambacho kinachoitwa alqasdu fil qalbi, ni kule kukusudia katika moyo. Na ndio maana wanazuoni wengi wanatuambia nia ni kukusudia moyoni. Lakini nia unaweza kusema ni ile hali ya kuueleza mwili wako ndani yako kwamba unachokifanya au unachotaka kukifanya makusudio yako nini, ili kiungo chako kikiulizwa na yoyote kiwe na uwezo wa kujibu, huyu aliyefanya ametuambia anafanya kwa ajili ya lengo gani. Na ndio maana siku ya Kiyama, siku ambayo mtu atafungwa mdomo wake, alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, siku hiyo ambayo mtu atakuwa ameshafungwa mdomo, alafu miguu na mikono ndio itakapozungumza. Sasa ikiulizwa huyu wakati anafunga lengo lake ilikuwa nini, ikute ndani yako wewe ulishavieleza viungo vyako kwamba lengo ilikuwa ni kutaka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ibtighaa mardati rabbika, lengo ni kutaka upate radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nia ni moja kati ya jambo kubwa sana kwenye kila ibada, na ndio maana saumu, kwa sababu ni moja kati ya ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha kwetu sisi, hautakiwi ukafunga bila nia. Ingawaje wanazuoni walikhtalifiana wakasema kuhusu habari ya kutamka na kutokutamka, hayo mambo ya khilafu yanakaa mbali, lakini nia kwa ujumla wake ni lazima kila muumini aweke nia wakati wa kufunga, kwa sababu wenyewe ndio inakuja kupambanua malengo yako, makusudio yako ya kile ulichokifanya, ulikusudia nini? Innamal a'malu binniyati, matendo yote yatahesabiwa kwa mnasaba wa nia ulioiweka. Jambo moja ambalo la mwisho niliseme, kuna watu waliwahi kuonekana wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walipoulizwa kwamba bwana, wewe umefanya jambo hili kwa ajili ya nini? Asema bwana, mimi nimelifanya hili ibtighaa mardati rabbi, mimi nimelifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa wao walifanya na wakaweka nia hiyo, hata ikatokezea siku mtu mdomo wake umefungwa au mtu anakuja kukuuliza wewe kwa nini unafunga, wala hauto babaika wala kupepesa macho wala kufanya chochote, utamwambia mimi nafunga ili nipate radhi za Mwenyezi Mungu. Kuna watu leo katika jamii yetu imefikia wakati wanasema eti kwa bwana, ili mtu afunge lazima ajue fadhila, ajue sijui rangi ya swaumu, ajue faida za swaumu kiafya na nini. Hayo yote ni ziada. Ukishajua amri ya Mwenyezi Mungu kwako ni kufunga, Na wewe ukaamua kufunga, sharti yake uweke nia ya kusema nafunga kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni vizuri kwa kila mfungaji anapotaka kufunga aweke nia ili aweze kupata faradhi, aweze kupata faida, aweze kuipata yale makusudio yaliyowekwa ndani ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii nia lazima ifahamike wakati gani inatakiwa kuwekwa. Nia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au nia ya saumu ya Ramadhani, sharti yake iwekwe usiku kabla alfajiri haijaingia. Yani ili nia yako uisabike wewe unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hiyo saumu yako, sharti yake wewe wakati unaisema nia hiyo au umeiweka nia hiyo ndani yako, kwa sababu kutamka si lazima, wala si hujatakiwa lani kwamba ndo lazima utamke lazima, hapana, si lazima. Lakini kuweka nia ni lazima. Ukiweka moyoni, mtu akitamka ahlan wa sahlan, lakini wewe unaiweka nia, sharti yako uiweke nia hiyo usiku kabla ya alfajiri. Lakini ziada, ikiwa ni saumu ya sunna, mtu ana uwezo wa kuweka nia hata asubuhi. Asubuhi ameamka, hajala, hajafanya chochote, ana uwezo wa kuweka nia akasema mimi kuanzia sasa hivi nafunga. Na hivyo alikuwa akifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwauliza wakeze kwamba leo kuna chochote kitu? Hakuna ya Rasulullah. Basi fa inni saim, basi mimi nitakuwa ni mwenye kufunga. Kwa hiyo maneno haya aliyokuwa akiyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inni saim, hakika yangu mimi ni mwenye kufunga, inaonesha wazi alikuwa akitamka kwamba mimi ni mwenye kufunga, ndo nia yenyewe. Kwa hiyo mimi nikueleze wewe unayetazama kipindi hiki kwamba ili saumu yako iweze kukubalika na iweze kuswihi na iwe ni yenye kukulipa wewe malipo ambayo yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu, usilale bila kuweka nia kesho unafunga. Na yaeleze maungo yako kwamba kesho nafunga kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio ile utasikia wengine wanaotamka wanasema na waitu sauma ghadin an adai fardhan lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndo nafunga. Lakini pia nia, ni kueleze wazi wewe unayetazama kwamba hii nia hii inaleta alfarqu baina alada walibada, yenyewe ndiyo inaleta tofauti baina ya ada na ibada. Yaani ada, tukisema ada ni ile hali mtu anaweza akaamua tu yeye asile chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni, hali wala mimi sinywi, wala mimi sizungumzi na mtu yoyote, wala mimi sikutani na chochote mpaka jioni, kaamua zake kajifungia, kakaa ndani amelala. Sasa huyu aliyefanya hivi na mwingine tena akaamua yeye hali wala hanywi kuanzia asubuhi mpaka jioni, akaweka nia kwamba kesho nitafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi. Hawa wawili tofauti yao, aliyeweka nia analipwa thawabu, lakini huyu aliyeamua kwamba mimi sili mpaka jioni, yeye halipwi thawabu wala haisabiki kwamba amefunga. Kwa hiyo nia ni kipambanuzi cha kuleta baina ya ada ni nini na ibada ni kitu gani. Ndio wasema farqu baina al-ada wal ibada, ni tofauti ya ibada na ada au mazoea. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze kufanya hili jambo kama ambavyo tulivyolielezea, tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.